Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Mafunzo Online TV. Basi karibu katika kipindi cha Gumzo la Wiki, na leo tukiwa na Dr. Yusuf Nyange Omari kutoka zahanati ya Chuo cha Mafunzo. Kipindi hewani au mada hewani ni ugonjwa wa macho. Atatuelezea namna ya ugonjwa huo. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Habari za kazi?
Wallahi tunashukuru alhamdulillah, ziko vizuri.
Shughuli zinaendaje kwa sasa?
Kwa kweli shughuli zinakwenda vizuri, tunashukuru, tunafanikisha alhamdulillah.
Na tunakianza kipindi chetu. Dokta, hii ni aina gani ya ugonjwa wa macho?
Tukizungumzia macho, macho yana matatizo mengi, lakini kwa sasa hivi kuna matatizo haya ambayo kwamba yalikuja yamezuka, tunaweza tukasema huu tuseme ni maradhi ambayo yameangukia kutoka kwa ndugu zetu Tanzania bara, ndiko ambapo yalipoanzia, na kiutambulisho yanatambulika kwamba ni red eyes. Sawa eh? Hii ni kwa jamii, lakini kwa upande wa kwetu kitaalam hii inaitwa viral conjunctivitis. Na ugonjwa huu hasa sosi yake maana yake unatokana na mdudu anaitwa viral. Kuna mdudu ambaye anaitwa adenoviral. Huyu ndio ambaye anasababisha au anasambaza kupitia contact ya ngozi kwa ngozi, sababu hata katika jicho wanaathiri kwa namna moja au nyingine kwa ule utandu au ule ugozi mwembamba wa ndani ya jicho. Hii ndo hasa hasa changamoto iliyotukuta. Na vile vile sosi hasa ilipoanzia, jua huyu mdudu sana anapatikana katika mfumo wa maji. Kwa hiyo tunakuta kwamba waterborne ndio source kubwa, na inawezekana ikawa hili zaka tulilonalo la mvua kubwa na ambazo zimeingia katika mazingira yetu hata yale tunayoishi ni source ya kuweza kuvumbuka kwa ugonjwa huu, kwa sababu tukiachana visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, lakini kwa wenzetu huku Tanzania bara kwamba ndio kimeonekana kitovu au sababu hasa ndiko ilipoanzia, ya ndiko kwamba yalipotokea.
Yalikotokea hayo maradhi.
Tumeona mafuriko na mkumbo mkubwa wa maradhi haya, nini hii mvua ilivyoathiri kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo inawezekana viral huyu sababu kubwa hasa na hii mvua imechangia kwa namna moja au nyingine.
Tunaona kwamba ni ugonjwa wa msimu. Je, ni msimu gani hasa watu wajiandae kupata ugonjwa huu?
Kwa kweli huu ugonjwa si wa msimu, ni ugonjwa ambao unapatikana katika mazingira tofauti, kwa sababu kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji kwamba huyu ni viral na virus huwa anatembea katika mazingira tofauti tofauti, isipokuwa sosi kubwa au sehemu kubwa ambayo imeanzia shida hii kama tulivyosema kwamba ni katika maji. Kwa hiyo uchafu au vile vidimbwi au yale mazingira halisi ambayo kwamba ya maji ndio inawezekana kwamba ikawa ndio source kubwa au chanzo kikubwa cha mambo kama haya.
Je, una historia yoyote ya nchi zipi au zaidi katika hatari ya kukumbwa na ugonjwa huu?
Ndugu mtangazaji, kusema la ukweli, kwa sasa hivi nchi yetu ya Tanzania ndio ambayo kwamba imekumbwa kwa nafasi kubwa au imeathirika pakubwa sana katika suala hili, kwa sababu kwa wenzetu wa Tanzania bara wao wameathirika pakubwa na zaidi ukizingatia maeneo yale ya Dar es Salaam mbali na mikoa mingine. Kwa hiyo Tanzania ndio nchi ambayo kwamba sasa hivi ndio ikamata au ndio ifahamu kwa imeathirika na ugonjwa.
Na je, kuna rika maalumu iliyo katika hatari ya kupata ugonjwa huu?
Suala la rika kwa kweli wanapata watu wote, hakuna rika maalum, lakini kwa upande wa watoto wanaathirika pakubwa, na hii inatokana kwamba mtu mzima inawezekana yeye asianze kuathirika, lakini mtoto kutokana na immune yake au afya yake, kwa sababu huwa anategemea afya pengine kutokana na mazingira anayoishi. Kwa hiyo yale mazingira ndio yanasababishia mtoto akaathirika pakubwa. Kwa hiyo hayana rika, lakini watoto wetu na ndugu zetu wadogo ndio wanaathirika sana.
Na kinga ya ugonjwa huu ni ipi?
Kinga katika swala hili wanaloita red eyes ambao kwamba ni viral conjunctivitis, kinga kubwa ya mwanzo kabisa ni usafi. Ni usafi, kwa hiyo tunahitajika kwamba tuwe wasafi, lakini kinga nyingine tuepushe ile mikutano, yani kukutana kwa mwili, yani kugusana, hasa pointi yangu ndio Kwa nje, sio kwa wale wanafamilia, maana isijekuwa nimesema kukutana tena kuna familia zikawa. Kwa nje, mfano tunaweza tukakuta mtu pengine anagusana na mtu mwingine kwa namna moja au nyingine, au tunatembea katika madaladala, tunakuta mtu mwingine ameathirika na wewe umekaa naye. Kwa hiyo yule aliyoathirika pengine alijikuna akajigusa na nguo yake, na wewe baina ya nguo na nguo zile zikagusana. Kwa hiyo pale panawezekana pakapatikana lile tatizo, maanake likaanzia pale. Pale inaweza ikaanzia pale. Kwa hiyo usafi wa kimwili, usafi wa mtu binafsi, usafi wa mazingira yetu ambayo kwamba tunakwenda, ikiwa ni nyumbani, sehemu za makazini au maofisini na sehemu nyingine, tuwe tunasafisha hasa kwa kipindi hichi, mpaka vile vitasa vyetu vya milango, ikiwa kuna uwezekano basi mtu atumie gloves, avae gloves, atafute maji, atie na sabuni, asafishe muda huo kabla ya wale watu wengine kuamka au kuanza kutumia katika harakati zao za kinyeni pale hapa na pale katika maisha tayari. Sambamba na hilo kwamba ikiwa kuna uwezekano wa kufanyika mazingira ya kuweka maji ambayo yanayotiririka pamoja na sabuni, basi itakuwa ni vyema zaidi, kwa sababu baada ya kusafisha vile vitasa ndani ya nyumba au yale mazingira, basi mtu anaweza kunawa na vile vile paekwe tishu au kitambaa, lakini kitambaa iwe kila mmoja na chake, au tishu iwe kila mmoja na pake, alafu baadaye aweze kuhifadhi sehemu inayotakiwa.
Na labda matibabu yake ni nini kwa
Kubwa zaidi matibabu yake, kwa iwapo kwa mara ya kwanza mtu limempata au amehisia dalili ya tatizo hili, cha mwanzo kinatakiwa kwamba afike katika vituo vya afya, kwa sababu hili ni tatizo kubwa. Lakini chengine anatakiwa kwamba iwapo kama kituo cha afya kitakuwa kiko mbali na yeye, awe ananawa uso kwa kutumia maji ya kawaida yanayotiririka au atumie maji ya baridi, ili kuepusha ule ugonjwa kusambaa kwa kasi katika kiwiliwili chake au kuweza kumsababishia mtu mwingine. Lakini utakapofika katika kituo cha afya, hapa ndio itakuwa kwamba pana matibabu sahihi na mazuri baada ya kuonekana na daktari na kuweza kusaidiwa kwa namna moja au nyingine. Lakini samahani ndugu mtangazaji, hapo hapo katika suala hili la matibabu kuna traditional, tunasema matibabu ya kienyeji. Tayari tunasikia kwamba kuna baadhi ya ndugu zetu wanaweka vitu tofauti tofauti, wanatia maji ya chumvi, wengine wanafikia kuweka majani ya chai, na wengine wapo ambao kwamba tunasikia baadhi ya sehemu kwa upande wa Zanzibar, mtanisamehe, lakini tunasikia baadhi ya maeneo kama Kinuni wanachemsha sijui magome ya baadhi ya miti wanaweka. Sasa kiukweli hii ni hatari na haipaswi kuifanya katika namna hii. Kwa hiyo tujitahidini jamani, pindi mtu itakapokuwa inamkuta athari hii, basi afike kituo cha afya na asiweke maji ya chumvi. Na hii asiweke maji ya chumvi kwa sababu ugonjwa huu katika dalili zake kwamba mtu inawezekana akawa anapata mwasho, anapata maumivu, lakini vile vile anashindwa kutokuona vizuri katika macho yake iwapo utakuwa umemkuta. Sasa hatari ya kutumia hizi traditional au hizi dawa za Kiswahili tunazotumia, kwamba mtu umepata mwasho unajikuna. Kwa hiyo pindi utakapokuwa unajikuna unaweza ukasababisha mchubuko katika jicho lako tayari. Na sote tunafahamu kwamba maji ya chumvi yani maanake yanachonota. Kwa hiyo pindi itakapokuwa ingia pale na pana mchubuko tayari, alafu ile chumvi ikakuathiri kwa namna moja au nyingine, kuna uwezekano mkubwa wa kuongeza namba za matatizo mengine, yani kiwango kikubwa cha maradhi mengine ya macho mbali ya hili. Hivyo ndivyo
Labda ni nini wito wako kwa jamii?
Wito wangu mkubwa kwanza kwa upande wa watoto, tutaanzia huku kwa sababu huku ndiko ambapo kuna athari kubwa kwa watoto. Kwa hiyo wito wangu kwanza, jamani, tuwe makini sana na watoto pindi mtu atakapokuwa ametoka katika mazingira aina moja au nyingine. Kwa hiyo anaweza kujihifadhi, ni kujisafisha katika mazingira tofauti kabla hajafika nyumbani, na iwapo kama kutakuwa kuna sehemu au nyumbani au skuli kuna mtoto ambaye tayari ameathirika, basi aidha walimu au wazazi wachukue juhudi ya kutenganisha mtoto huyu ambaye ameathirika na wale waliokuwa hajaathirika.
Sijasema anyanyapaliwe, kwa sababu ukisema kutenga inawezekana tena akafungiwa chumba akawa hatoki, bali kwamba tunachokiepusha ni ile usambazaji kwa wale wengine lakini vile vile kwa upande wa wafanyakazi bila shaka ni watakuwa ni watu wazima. Hao kwa upande wao wanatakiwa kwamba wawe makini sana pindi watakapokuwa wanafika nyumbani baada ya kutoka katika pirika zao, na kikubwa kinachotakiwa kwamba yale mavazi na mazingira ambayo kwamba watakuwa wanayo wayavue au wabadilishe, na wao kuweza kujisafisha kabla hawajakutana na wale watoto katika maisha yao ya kawaida.
Asante sana daktari, tukushukuru. Na mpenzi mtazamaji wa Mafunzo Online TV, huyo ni alikuwa Daktari Yusuf Nyange Omar kutoka zahanati ya Chuo cha Mafunzo, na ameelezea mambo mengi kutokana na ugonjwa huu wa macho ambao kwa Tanzania hivi sasa umekuwa ni tatizo kubwa kwa Tanzania wote. Na bila kusahau ni leo kuendeshea kipindi hiki ni mtangazaji wako Fatia Haji, na nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea hapa hapa Mafunzo Online TV. Mafunzo Online TV, habari kwa kina.